Jimbo la Ubungo Saed Kubenea ametoa onyo kwa wabunge na madiwani wa Zanzibar waliokuja kuongeza idadi ya madiwani wa CCM waondoke haraka, kwani uchaguzi wa umeya na madiwani wa Tanzania bara si swala la muungano. Hapa studio tunaye ili tuweze kuzungumza naye kuhusiana na swala hilo. Karibu sana katika studio zetu za Azam TV.
Nashukuru sana, asante sana kwa kunikaribisha.
Ndio, hebu tuambie, kumekuwa na sintofahamu kuhusiana na mchakato wa kumpata meya wa manispaa ya Kinondoni. Unalizungumziaje hili?
Ya, ni kweli kwamba kuna tatizo la uchaguzi wa meya katika manispaa ya Kinondoni na Ilala ambapo katika halmashauri hizi mbili sisi huyo vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA ndio ambao tuna majority, tuna madiwani wengi na tuna, kwa hiyo kwa idadi yetu sisi tumekuwa wengi zaidi kuliko CCM na wananchi wametupa ridhaa sisi ya kuongoza katika halmashauri hizo. Sasa Chama cha Mapinduzi baada ya kuona kinapoteza halmashauri ya manispaa Ilala, kinapoteza halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na kitapoteza jiji la Dar es Salaam ambalo tutaliunda sisi, wameamua kuleta wabunge wa viti maalum kutoka Zanzibar ili kuja kuwasajili katika manispaa ya Kinondoni na Ilala. Na
Utaratibu ukoje? Kwa nini wanawachukua hawa wabunge pamoja na madiwani kuja hapa Dar es Salaam kuongeza hiyo idadi? Kwa nini wameamua kufanya hivyo?
Kwa sababu lengo lao ni kuchukua hii halmashauri hizi tatu nilizosema, jiji, Kinondoni, Ilala na Ilala. Na utaratibu ni kwamba madiwani wanaunda halmashauri ya manispaa hizi ni wale ambao wamechaguliwa kutoka kwenye kata, madiwani wa viti maalum na wabunge wa majimbo hayo ambayo wanatoka yanayounda hizo halmashauri. Sasa kwa ujumla wake, kwa mfano katika manispaa ya Kinondoni, sisi vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi tuna madiwani na ukijumlisha na wabunge wetu tuko 38. CCM ina wabunge wajumbe 35, 15. Kwa hiyo tumewazunguka zaidi ya mara mbili tatu. Sasa wao wakaleta watu 14 kutoka Zanzibar, wabunge wa Bunge la Muungano ambao tumekuwa nao katika Bunge la Muungano, tumekuwa nao Dodoma na ni Wazanzibari, na wengine ni viongozi wakubwa tu kwenye Chama cha Mapinduzi kule Zanzibar, wakiwa wajumbe wa kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM Zanzibar, lakini wameletwa hapa, anaitwa Farida Bakari. Na ni wengi, wapo watu 14. Kwa hiyo lengo ni kuleta, sisi tunawaita mamluki, kuwaleta hawa watu ili waje kuongeza kula kwenye kapu la CCM ili waweze kushinda umea wa Kinondoni, umea wa Ilala na baadaye umea wa jiji la Dar es Salaam.
Kwa hiyo baada ya kutokea sintofahamu hizi, nyinyi kama UKAWA au wewe kama mbunge wa jimbo la Ubungo hapo, ni hatua gani ambazo mmechukua mpaka sasa kuhakikisha mnaondoa hizi sintofahamu?
Kwanza sisi tumesema tutalinda kwa gharama yoyote ile matakwa ya wananchi wa Dar es Salaam waliotuchagua sisi kuwa wabunge na kuwaongoza kuunda hizi halmashauri. Hili tutalilinda kwa gharama yoyote ile. Na wao wamesema wameahirisha uchaguzi badala sisi kuomba ufafanuzi, kuomba mwongozo wa kisheria wa utaratibu mzima wa upigaji kura, kwa sababu na wao wakasema kwamba wameandika kwa mkurugenzi wa TAMISEMI, wameandika Wizara ya TAMISEMI ili wawape ufafanuzi. Kwa hiyo wao wametuambia tusubiri, wakipata barua kutoka TAMISEMI watatujulisha. Lakini sisi katika hoja zetu, hoja yetu kubwa ni kwamba suala la local government sio suala la muungano. Suala la local government, serikali hizi za mitaa, limetajwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara ya 145 na 46, na kifungu cha 145(2) kinaeleza kwamba bunge au baraza la wawakilishi la Zanzibar kadri itakavyokuwa litatunga sheria itakayofafanua utaratibu wa kuanzisha vyombo vya serikali za mitaa, miundo yake na wajumbe wake. Bunge la Jamhuri ya Muungano na Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Sheria yoyote kwenye katiba inapolitaja bunge na baraza la wawakilishi kwamba zitatungwa na vyombo hivi viwili, sio sheria ya muungano. Sheria ya muungano inatajwa kwamba bunge litatunga sheria hii, litatunga sheria hii, litatunga sheria hii.
Kwa hiyo hii ina maana kwamba CCM imekiuka taratibu.
Imekiuka taratibu, imekiuka taratibu. Na kwa kweli mfano mwingine ulio hai ni kwamba wakati wa mchakato wa katiba mpya, mambo ya local government Yalikuwa hayakuletwa katika rasimu ya pili ya katiba ambayo ilikuwa inapendekeza muundo wa serikali tatu. Na Jaji Joseph Sinde Warioba, waziri mkuu mstaafu, mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, wakati analihutubia bunge na anahojiwa na waandishi wa habari, alipoulizwa kwa nini mambo ya local government hukuyaingiza katika bunge, katika katiba mpya, katika rasimu ya pili ya katiba, akasema haya mambo si ya muungano, haya ni mambo ya Tanganyika, yataundiwa katiba yake ya Tanganyika. Akasema katiba ya muungano, katiba ya Tanganyika iliyojivisha koti la muungano inazungumzia mambo ya Tanganyika, sio mambo ya Zanzibar. Kwa hiyo mambo ya local government yameelezwa vizuri sana na pia yameelezwa katika katiba ya Zanzibar.
Saidi Kubenea, tungependa kuendelea lakini muda wetu ni mfupi sana, tutafanya mazungumzo haya siku nyingine.